Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bado tupo katika hadithi ya 9 katika kitabu cha Sharh ya Arbain An-Nawawi rahimahullah ta'ala, kilichoshereheshwa na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi, na tupo katika fawaidul hadith, hadithi yenye anwani inayosema taklifu bima yustata'u, kujikalifisha kwa yale ambayo au kujilazimisha katika yale yanayowezwa. Katika faida ya tisa, amini ya tatu, leo Sheikh anasema anna al-kuffa au anna al-kaffa ahwan min al-fi'l, hakika ya kuacha ni wepesi zaidi kuliko kufanya. Lianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam amara fil manhiyati an tajtaniba kullah, kwa sababu nabii ameamrisha katika kujizuia, yani katika yale makatazo kuyawacha yote. Lianna alkaffa sahal, kwa sababu kujizuia au kuacha ni wepesi, ni jambo la kuacha tu, hakuna gharama. Ama kufanya wakati mwingine kuna gharama, kuna kupata muda kujishughulisha ukaacha mambo mengine, kwa hiyo kuna uzito kuliko kuacha. Kuacha ni kukaa tu, kuamua kukaa tu. Mathalani mtu akiacha pombe, manake anaacha tu, pesa zake zitasalimika, hajipigipigi tena ovyo kwenye viwambaza, lakini pia hatukani tena na watu, hadharauliwi na watoto wadogo. Kwa hiyo wepesi kuacha kuliko kufanya. Anasema Sheikh, fa in qala qail, ikiwa atasema msemaji, yaridu ala hadha ibahati almaitati walkhinziri lilmuttar, inakuja katika jambo hili au juu ya jambo hili kuhalalika kwa maiti au uhalali wa mayit na nguruwe kwa yule mwenye kutingwa aliyekwama. Wa idha kana mutarran, na itakapokuwa huyu aliyetingwa mwenye shida na tabu, lam yajibu alijtinab, ikiwa huyu haijawa kwake yeye ni wajibu katika kuacha. Yani hili ni suali. Suali lilokuja ni kwamba uhalali wa mayit na nguruwe kwa yule aliyetingwa, aliyebanwa, itakapokuwa huyu aliyetingwa haijawa kwake yeye ni wajibu wa kujiepusha na hayo yaliyokatazwa, kwa sababu maiti na nyama ya nguruwe ni katika vitu vilivyotajwa sarihatan kwenye Qur'an, hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir, imeharamishwa kwenu nyinyi maiti na damu, ad-damu al-masfuh, damu yenye kuchirizika, sababu ziko damu aina mbili halal, nayo ni maini na bandama.
Lakini damu yenye kuchirizika haramu, pamoja na nyama ya nguruwe au nguruwe. Sasa ikiwa hii imekuja katika hali kama hii, na itakapokuwa kwa huyu aliyetingwa kwake yeye hawajibiki tena kuacha kwa sababu ni mudtar. Faljawab an hadha an naqul, Sheikh anasema jawabu kuhusiana na hili ni sisi tunasema idha wajadta daruratan irtafa'a au idha wujidat daruratun irtafa'a at-tahrim, ikiwa itapatikaniwa dharura, haramu imeondoka. Haram imeondoka kwa sababu sasa uwezo wa binadamu hapo umefika mwisho, ima ale au anywe au aache kula na kunywa, afilie mbali. Kwa hivyo huo sasa uwezo wa binadamu umefika mwisho. Fala tahrima aslan, hakuna uharamu kabisa kwa mtu kama huyu. Walihadha, na kwa ajili hii, kana min kawaidi usuli alfiqhi, imekuwa katika misingi ya usulu alfiqhi inasema la muharrama ma'a dharura, hakuna kuharamisha au hakuna haram pamoja na dharura, wala wajiba ma'a alajiz, wala hakuna wajibu pamoja na kushindwa, kwamba mtu hawezi kutekeleza wajibu huu kutokana na uwezo wake, fala wajiba alayhi, hawezi kufunga mathalan kutokana na uzee sana au maradhi ya kudumu ambayo hayampi nafasi mtu ya kulipa, maradhun la yurja buruhu, kama wanavyosema ahlul ilm, maradhi ambayo hayatarajiwi kupona kwake. Huyu wajibu wa kufunga umeondoka, utakuja wajibu mwingine ambao utaendana na hali yake, kama vile kulisha maskini, na hivyo hivyo kwenda kuhiji Makka ni wajibu, lakini kama hakuna uwezo wajibu huu haupo kwa mtu. Kwa maana Allah jalla wa ala akasema liman istataa ilayhi sabila. Kwa hiyo anasema la wajiba ma'a al-ajiz, hakuna wajibu pamoja na kushindwa, kama ilivyokuwa la muharrama ma'a dharura, hakuna haram pamoja na dharura. Wazi eh? Fanaqul, anasema idhan, kwa hivyo hadha al-iradu ghairu warid, hii kilicholetwa hapa sio chenye kupatikaniwa katika sheria, kwamba ikiwa mtu atakula nyama ya nguruwe au maiti na yeye ni mudtarrun, fala muharrama alayhi, hakuna haramu kwake tena, kwa sababu dharura, hakuna namna, hakuna namna. Sema idhan hadha al-iradu ghairu warid, kwa hivyo hili jambo halikuja katika sheria kwamba lazima itakuwa kwake ni wajibu kujiepusha pamoja na hali aliyonayo. La, haramu na wajibu kwake yeye vitaondoka kutokana na hali iliyopo. Falau qala lana qail, lau kama atasema kwetu sisi msemaji, fajtanibuhu, neno fajtanibuhu, jiepusheni, amun ni neno lililokuja kwa jumla, fayashmalu lijtinaba akli lmaitati inda dharura, inakusanya na kujiepusha, inakusanya kujiepusha kwa kula maiti wakati wa dharura, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam amesema fajtanibuhu, jiepusheni, hakusema isipokuwa kwa dharura.
Sawa? Wazi hapo. Fanaqulu la yashmal. Sheikh anasema haikusanyi hii fajtanibuhu, li'annahu idha wujidat ad-daruratu irtafa'a at-tahrim, kwa sababu ikipatikaniwa dharura haramu inaondoka. Haiwezi kuwa haramu na dharura pamoja, kwa sababu mwanadamu ana kikomo cha uwezo wake, na Allah jalla wa ala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, hailazimishi nafsi isipokuwa vile uwezo wake ulivyo. Na nafsi imefika mwisho, ima ile au inywe au afilie mbali. Amekula nyama labda au biriani, kwa mfano biriani ina tabia ukiila haraka haraka ikijikusanya hapa haishuki na wala haitoki, na kwa bahati mbaya hukuandaa maji wala kinywaji chochote, na unahangaika kuhakikisha kwamba inashuka na haishuki, unataka itoke haitoki, na hii ndio njia ya pumzi. Imma almaut au an tashraba alkhamra. Hapa ufe au unywe pombe sasa hivi, usukumie pombe, ndio ambayo ipo hapa. Utafanya nini? Ha? Utachukua pombe usukume ile ishuke ili usalimike maisha yako. Pombe kunywa ni haram, qaliluhu wa kathiruhu, ndogo yake na nyingi yake haram. Lakini hakuna namna sasa ya kunusuru maisha isipokuwa kunywa hiyo pombe. Na hivyo hivyo kuna damu, ima ubakie ufe au usukue damu unywe itoke, utakunywa. Wazi eh? Hal yajuzu fi'l al-muharram 'inda ad-darurati am la? Inajuzu kufanya jambo la haramu wakati wa dharura au hapana? Wakati wa dharura inajuzu kufanya, kule ni kula. Kufanya je, kufanya jambo la haramu wakati wa dharura yajuzu au haijuzu? Waljawab annahu yajuzu liqauli llahi ta'ala, jawabu ni kwamba inajuzu kwa kauli ya Allah ta'ala, waqad fassala lakum, hakika amekupambanulieni nyinyi, amekuwekeni wazi, ma harrama alaikum, yale ambayo ameyaharamisha juu yenu, illa, akafanya istithna, isipokuwa madturirtum ilayhi, isipokuwa yale ambayo nyinyi mmetingwa kwayo, yale ambayo yamekubaneni, hamna namna, hamna namna. Faman idtarra ila akli almaita, atakayetingwa kwa kuelekea kula maiti, jaza lahu an yaakula minha, itajuzu kwake yeye kula katika hiyo mayiti. Waman idtarra ila an yaakula lahma alkhinzir, atakayetingwa ale nyama ya nguruwe, jaza lahu an yaakula lahma alkhinzir, itajuzu kwake yeye kula nyama ya nguruwe, kwa sababu vinginevyo afe au ale nyama ya nguruwe anusuru maisha, itajuzu yeye kula nyama ya nguruwe. Wa hakadha, na hivyo ndivyo inavyohukumiwa. Waman idtarra ila shurbi alkhamr, na atakayelazimika kunywa pombe, jaza lahu shurba alkhamr, itajuzu kwake yeye shurbu alkhamr, kunywa pombe.
Walakin ad-daruratu, lakini dharura, ila shurbi al-khamr, kwa kunywa pombe, tusaddiqu fi surati wahida, tusaddaqu fi suratin wahida, inasadikika kwa maana inakubalika katika sura moja. Idha ghassa, wa hiya nayo, idha ghassa biluqmatin, itakapokwama tonge, walaysa indahu illa khamr, na hana yeye isipokuwa pombe, fa innahu yashrabuhu lidaf'i luqma, basi hakika atakunywa kwa ajili ya kulisukuma lile tonge liende. Wazi eh? Wazi. Wa amma shurb al-khamr, ama kunywa pombe lilatshi fala yajuzu, kwa kiu haijuzu, sababu hiyo pombe yenyewe pia inaongeza kiu, kwa hiyo itakuwa kufanya la maana hata moja. Wazi eh? Qala ahlul ilm, watu wenye elimu wamesema, lianna alkhamra la yazidu alatshana illa atshan, kwa sababu pombe haizidishi kwa yule mwenye kiu kikali isipokuwa kiu tu. Fala tandafi'u bihi dharura, kwa hivyo dharura haiwezi kuondoka kwa kunywa pombe, kwamba una kiu sana kunywa pombe kiu iondoke, pombe yenyewe inaongeza kiu, na kwa hivyo hakuna dharura, kwa sababu dharura haiondoki. Kile ambacho kikifanya dharura haitaondoka, haijuzu kufanya. Wazi eh? Wa idha tarra shakhsun, ikiwa atatingwa mtu ila muharramin, katika kufanya jambo la haram, fahal lahu an yazida ala qadri dharura, je, anaruhusiwa yeye kuzidisha juu ya kiwango cha dharura? Ametingwa sasa huyu mtu anakaribia kufa kwa njaa, ana nyama ya nguruwe au mnyama kafa mwenyewe. Je, anaruhusiwa yeye kuzidisha kiwango cha dharura, kwa maana akala mpaka akashiba vizuri au akabeba na akiba kabisa? Inajuzu kwake yeye kufanya hivyo? Limeeleweka sual? Bimaana idha halla lahu aklu lmaita, ikiwa imehalalika kwake yeye kula maiti, fahal lahu an yashba, je, anaruhusiwa yeye kushiba? Kama vile kapiga biriani au wali au pilau au ugali wa dona, ugali gani, piga mpaka ameshiba sawa sawa, jasho limemtoka. Inajuzu kwake yeye? Msiseme hapana, pengine inajuzu. Haijuzu? Allahu almusta'an. Au naqulu lahu, au tunamwambia iktasir ala ma tabqa bihi alhayatu faqat, kula ishilizia pale ambapo uhai utabaki, kwamba ukishakula kiwango kile cha kwamba hufi tena basi. Au tumwambie hivyo. Hadha sual wadih. Waljawab, dhakara baadhi alulama, wametaja baadhi ya maulama, annahu yajib an yaktasira ala ma tabqa bihi alhayatu faqat, kwamba hakika ni wajib ale na kuishirizia pale ambapo uhai utabaki tu. Wazi. Baadhi alulama, baadhi ya maulama wamesema hivyo kwamba ale aishirizie pale ambapo uhai wake utabaki, Kwamba kwa kiwango hiki sasa sifi hapa, nina nguvu, naweza kutembea nikaendelea na safari yangu. Wazi eh? Fala wala yashba, wala asishibe. Sawa. Wasahihu atafsilu fi hadha, sahihi kuna ufafanuzi katika hili, sio tu hivyo peke yake, kwa sababu unaweza ukala hapa ukabakisha tu nafasi ya uhai kwamba uhai wako umekamilika, lakini una safari mbele, hujui kama utapata chakula tena au la. Ukatembea siku tatu nne tatu, ukaishiwa miguu ina nguvu, ukakaa kitako tena. Vipi? Ulikuwa na maana wewe kula nyama ya nguruwe? Sababu ndio unakufa. Kwa nini ulikula alafu unakufa tena? Ndio maana Sheikh akasema hapa lazima ije tafsiri, lazima ufafanuzi utolewe katika sheria hii, katika hukumu hii. Wazi eh? Anasema fa in kana ya'lam, ikiwa anajua, au yaghlib ala dhannihi, au inashinda dhana yake, kwamba dhana yake sehemu kubwa katika ile dhana kuna sehemu fulani unaona kama yakini, yani kama vile unaamini zaidi huku kuliko huku. Dhana huwa ina ghalaba, inakushinda. Kwa mfano mtu anakuja anasema huwa anayekuja huyu bila shaka atakuwa mwizi, mbona simuelewelei tembea yake. Sasa hapa hatusemi kwamba wewe una yakini kwamba yule ni mwizi, isipokuwa yaghlibu ala dhannik, dhana yako inashinda katika upande huo kwamba hapa nikae vizuri sije kaporwa simu. Maana huyu mtu mwenyewe anapotembea tembea na alivyo alivyo, nitakuwa sina simu hapa. Kwa hiyo ngoja niweke vizuri. Sasa ikiwa huyu mtu anajua au dhana yake imeshinda, annahu sayahsilu ala shay'in mubahin, kwamba yeye atapata kitu cha halali kariban, karibu na anakokwenda, falaisa lahu an yashba, basi hakuna haja kwake yeye ya kushiba, illa idha kana ma'ahu shay'un, isipokuwa atakapokuwa anacho kitu yeye, yahfadhu bihi laham, atahifadhia yeye kwa kitu hicho nyama, inihtaja, atakapohitajia, inihtaja aklahu, atakapohitaji kuila, kwamba ana kitu cha kuhifadhia ile nyama na yeye pale amekula kiasi cha kubakisha uhai, lakini akasema wewe nichukue sehemu ya mnofu wa nguruwe niweke, ikiwa mambo mbele hayaeleweki, nilichokifanya hapa nitafanya tena, almuhimu mimi nifike. Sawa. Fahuna la hajata lishab'i, hapa hakuna haja ya kushiba. Kwa hivyo unaona, ima anajua au dhana yake imeshinda kwamba nitapata hivi karibu chakula cha halali, bali yakunu biqadri ma tandafi'u bihi dharura, bali itakuwa kwa kiwango ambacho itaondoka dharura, kwamba atakula kiasi cha kushiba cha hali ya yeye nguvu kukamilika na kuondoka. Lakini kama kinyume chake inabidi ashibe tu, maana yake ndio hiyo. Hana uhakika, hajui kwamba hapo mbele nitapata chakula, hana namna ya kuhifadhi kile nyama, labda akabeba. Hapa ngoja nishibe, kwa sababu nikishiba vizuri nyama naweza kutembea siku mbili hapa au siku tatu nikafika ninakokwenda, madam na kiriba cha maji hichi. Kwa hiyo inabidi atandike vizuri sana ashibe vizuri. Na nyama kama unavyofahamu, ukiila ukashiba asubuhi unaweza ukala kesho yake tena mchana. Nyama ni katika vyakula ambavyo havisagiki haraka.
Na hii wanajua wale ambao wanakula nyama sana. Kuna watu vyakula vyao ni nyama.